Wale COVID-19 wa Chadema walitokana na kura 2,200,000 inazosema tume. Kwa kura hewa milioni 2 za CCM zimepeleka wabunge haramu wangapi? Na ruzuku. Ruzuku si inatokana na kura za wabunge? Imeongezewa ruzuku kiasi gani ambayo haistahili? Kwa kuna wabunge wangapi ambao hawakupaswa kuwa bungeni ila tu wako bungeni kwa sababu ya mamilioni haya ya kura feki? Na hiyo yote inatokana na nini? Kwamba hakuna haki ya kupiga kura katika nchi hii. Hakuna haki ya kikatiba. Na kwa hiyo huwezi ukaverify. Una verify kwenye source, sio ubaoni. Ubaoni ni wanaokuwekea wewe. Kwa shida ya tatu ni hiyo. Utaratibu mzima wa kupiga kura umevurugwa. Na namna ya kuutengeneza, kwanza ni kubadilisha katiba ili kuwe na voting, a constitutional right to vote. Na pili, katiba iseme wapiga kura na raia wa nchi hii na vyama vyao vya siasa wana haki ya kuverify chochote inachokifanya tume, na ikikosea ishtakiwe mahakamani. Sasa hivi haiwezekani. Utaratibu huu ndio uliokuwepo kwenye katiba tuliyopewa na Waingereza mwaka 61. Katiba ya Waingereza ilikuwa bora kwenye masuala hayo kuliko katiba ya Nyerere kuanzia mwaka 62 mpaka hapa tulipo. Tumevuruga mambo muhimu kama haki ya kupiga kura.
Sasa tuko hapa na umezungumza keyword ya katiba.
Ndio.
Ndio. Na ukiangalia muda uliopo,
Takuja kwenye muda uliopo. Takuja kwenye muda uliopo. Nataka nimalize. Haya yaliyobaki haya mengine ni marahisi. Sitatumia muda mrefu sana. Mengine sasa, matatizo mengine ambayo mnayafahamu vizuri sana. Na mnayafahamu kwa sababu na nyie ni wapiga kura, mnayaona kila uchaguzi. Tatizo linalofuata la nne ni ugonjwa sugu wa kuengua wagombea wa upinzani kwenye chaguzi zetu. Tumetengeneza utaratibu wa kisheria ambao unaruhusu wale wanaomiliki mfumo wa uchaguzi kuhakikisha watu wasiowataka hawaingii kwenye mchakato wa uchaguzi kwa kutumia mamlaka ya wasimamizi wa uchaguzi kuondoa wagombea. Hii ni ugonjwa, ni plague. Ugonjwa wa plague ni ugonjwa gani mzee Mwambungu? Tulikuwa tunafundishwa zamani, tuliosoma zamani.
Ugonjwa play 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 ile kinini
Plague. Plague. Hayo maradhi ya majanga hayo.
hiyo ilikuwa inatokea sana huko Mshono.
Sasa tuna ugonjwa wa aina hiyo kwenye mfumo wa uchaguzi wa Tanzania unaitwa tauni au kipindupindu au ukimwi.
Mheshimiwa, inaitwa tauni.
Hayo ugonjwa mbaya. Tuna ugonjwa wa hatari unaitwa uenguaji wa wagombea wa upinzani kwenye mfumo wetu wa uchaguzi. Huu unahitaji maelezo mengi. Hakuna uchaguzi mkuu wowote ambao tumefanya tangu mwaka 95 ambako wagombea wa upinzani hawakuenguliwa. Ilitia fora mwaka 2020. Mwaka 2020 ndio uchaguzi mkuu ulioengua wagombea wengi zaidi kuliko uchaguzi mkuu mwingine wowote. Mnanifahamu?
Lakini kwenye mabadiliko ya sheria si imewanyang'anya mamlaka wale waliokuwa wanaingua.
Nonsense.
Nonsense.
Which is sensible now.
Sikiliza, sikiliza kaka. Nasoma juu juu sana. Nasoma juu juu sana. Msimamizi wa uchaguzi kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria ya mwaka jana, kitu ambacho amenyang'anywa hawezi akakuwekea yeye pingamizi. Ukiwekewa na mgombea wa CCM au ukawekewa na mgombea wa kupandikizwa wa ADC au Pona au Narea, wale na tunawajua, ukiwe unalimwa,
Samahani, sisi wengine hatujui, tulifikiri wote mnashindana.
huwa hatushindani wote, wengine ni nani tu, wapo wapo kwa sababu zingine. Unanifahamu? Wanaoenguliwa Chadema na ukienda Zanzibar ACT. Zamani kabla ya ACT waliokuwa wanaenguliwa walikuwa CUF. Soma ripoti za nini? Za uchaguzi, za tume yenyewe na za watazamaji wa uchaguzi. Wanaoenguliwa ni wagombea wale wanaoweza kushinda. Sasa ADC anashinda nini? Au Narea?
Wanakusikia wenyewe.
Ndio na wananisikia? Najua. Sasa hilo ni tatizo la nne, mnalifahamu au sio?
Lakini kimsingi wakati ule ilikuwa anaungua yeye so moto. Lakini sasa hivi
Wala alikuwa anakuwekea pingamizi kwanza.
ndio, lakini anakuja baadaye kushiriki
Na wengine wote walikuwa wanakuwekea pingamizi vile vile.
anaweka pingamizi, anashiriki kulitolea uamuzi.
Ameondolewa yeye ili ukiwekewa na hawa Narea na Pona na DP na nani akuondoe vizuri. Alafu aje aseme sio mimi.
Lakini mkurugenzi, tumekubaliana kwamba wameondolewa.
Ni mtumishi wa umma, ni afisa mwandamizi wa umma, ana mamlaka hayo hayo ya kuengua. Kwani mwaka jana ilikuwaje Novemba? Hatukuenguliwa. Shida ni watumishi wa umma.
Kuna maeneo mengine, kwa mfano, ngoja kidogo, jimbo la Bukoba, wagombea wenu wote walienguliwa, lakini walikwenda kutengeneza muhuri ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, wakaandika Chama cha Maendeleo Tanzania.
Nasema kaka ehe. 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 Ehe.
Wagombea wenu wote wakagongewa ule muhuri, kiwa ni chama kipya ambacho kiko kwa msajili.
Sasa ngoja nikuulize swali, kwa sababu unataka kufanya watu ni wajinga na sisi sio wajinga.
Ndio
Bukoba tulishinda uchaguzi kipindi fulani? Hawa tukushinda. Hatukushinda halmashauri.
sasa muhuri ulitokea wapi ule?
Ndio nasema kaka, hatukushinda. Yaani sisi ambao tulitawala Bukoba, mnataka kutufanya kwamba ghafla kadri miaka inavyoenda mbele tunakuwa wajinga zaidi badala ya kuwa werevu zaidi. Lakini nizungumze hiyo habari ya muhuri. Hivi kama tunataka uchaguzi huru na wa haki, mtu akikosea muhuri, hilo ni swala lisiloweza kurekebishwa. Hiyo ni ground ya disqualification. Hivi mtu akikosea jina, mtu akikosea jina, hilo ni kosa ambalo haliwezi likarekebishika.
Hivi Mheshimiwa Lissu, unaweza kwenda mahakamani ukashtakiwa kama Heche?
Kwani nimeshtakiwa mara ngapi?
Yaani Lissu, wewe kama Lissu ndio umeshtakiwa, lakini wanakushtaki kwa jina lako sahihi lenye herufi sahihi.
Mimi Lissu nimeshtakiwa mara nyingi sana.
Akiandika Lissu yenye L S moja hatoboi. Huyo ni mtu mwingine.
Unasema hivyo kwa sababu hujui tu. Unasema hujui kwa sababu hujui tu. Ukishtakiwa kwa jina lisilokuwa la kwako, inaitwa kisheria misnomer. Kosea jina, hakuzuii mashtaka.
Kwa hiyo watu
Disqualification of candidates. Na Samia alipokabidhiwa hiyo ripoti Agosti mwaka 2021, Alisema hivi, mkaangalie iko kwenye YouTube. Alisema tulitumia mbinu za nani, leo akikosea tukawafix. Unatengeneza uchaguzi, mfumo wa uchaguzi ili kufix watu, sio kuwezesha uchaguzi wa kidemokrasia. Unatengenezea watu mitego ili uwanase, uwaondoe kwenye uchaguzi. Mkaangalie.
Lakini alisema hivyo kwamba irekebishwe.
Na akasema hivi, na akasema irekebishwe.
Ndio.
Imerekebishwa? Imerekebishwa?
Imerekebishwa.
Kwa sababu unazungumza mambo usiyoyajua. Ngoja nikueleze sasa.
Imerekebishwa.
Kilichorekebishwa kwenye mfumo wa uenguaji wa wagombea ni kwamba moja, hutaenguliwa na msimamizi wa uchaguzi. Yani hata kuwekea pingamizi. Ukuengua atakuengua. Kwa pingamizi la NAREA, TADEA, DP, ADC, wale wale. Atakuengua. Sawa sawa. Akisha kuengua, kama mmeenguliwa wote, sheria inasema hivi, huyo anayebaki peke yake atapigiwa kura ya ndio au hapana. Kwenye sheria iliyopita ilikuwa inasema huyo anayebaki peke yake anahesabika kuwa amechaguliwa.
Hapo hapo
Kwa hiyo kilichobadilika ni kupigiwa kura ya ndio au hapana.
kuna hoja mbili hapo.
Ngoja nimalizie. Sasa nyie mnajua, nawauliza kwa sababu nyie ndio mnaopiga kura wa Tanzania. Anayehesabu hizo kura za ndio au hapana ni nani? Mwaka jana sheria ya mwaka jana ya vijiji na mitaa ilikuwa inasema hivyo hivyo, watapigiwa kura ya ndio au hapana. Kuna aliyepigiwa kura ya ndio au hapana?
Ndio. Yupo mmoja alishindwa.
Mmoja katika maelfu mangapi?
Lakini hoja ilikuwa ni kwamba wakurugenzi ni makada.
Hoja ya msingi ni kwamba watumishi wa serikali, kwa sababu ni watumishi walioko chini ya udhibiti wa rais, wanatumika vibaya kuengua wagombea wa upinzani.
Ndio. Haya.
Na hoja ni kwamba waondolewe, sio wabadilishwe, wawekwe maafisa waandamizi wa serikali hiyo hiyo.
Sasa katika Tanzania hii watumishi wa tume utawapata kutoka sayari ipi?
Kwani kuna wanafunzi wangapi wanaotoka vyuo vikuu vyetu ambao hawana ajira? Hivi kuna utaalamu gani wa kuwa mwandikishaji wapiga kura wa kata au wa jimbo?
Na kwa mujibu wa katiba, akishakuwa mtumishi wa tume anakuwa ni mtumishi wa umma.
Haya maneno utawapata wapi?
Ni kweli sio kweli?
Ndio maana tunasema mabadiliko ili tume iwe huru, hawa watu wasiwe chini ya rais, wawe chini ya tume peke yake, na tume yenyewe isiwe tume ya rais. Na haya ni maneno.
Tume, sheria iliyoianzisha inasema ni tume huru ya uchaguzi. Rais hana mamlaka ya kumuondoa mtu,
Nani aliyekuambia?
hana mamlaka, procedure za kisheria,
Namalizia ni kujibu,
hana mamlaka ya kumuondoa kamishna yeyote wa tume. Kwa hiyo kama ni udhaifu, utakuwa ni udhaifu wa mtu binafsi. Wanapaswa kufanya uamuzi kwa uhuru kabisa kama walivyokinga na majaji. Hilo wewe kwa nini unalionea kwamba haliwezekani likatokea, lakini kwa majaji linaweza kutokea?
kwa sababu ni uongo, na nitakwambia kwa nini ni uongo. Hiyo sheria inaitwa sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi imeweka utaratibu unaosema hivi: kwanza, ili mtu ateuliwe kwenye tume inabidi aombe kazi, apelekwe kwenye kamati ya usaili ile ambayo mwenyekiti wake ni jaji mkuu wa Tanzania, wajumbe jaji wa Zanzibar, mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu, mwenye kamishna wa maadili, au sio? Hao wote wanateuliwa na nani? Wanateuliwa na nani? Wanateuliwa na nani?
Kwa hiyo ni tume ya rais inamshauri rais. Sawa sawa. Kwenye hiyo sheria baada ya kamati ya usaili kuwachambua hao, inapeleka majina ya ziada matano, au nakosea? Kwa kila jina moja manne, ni manne.
Kwa mwenyekiti na makamu mwenyekiti inapeleka majina matatu matatu. Kwa makamishna 7 inaongeza majina ya ziada mawili, which means yanapelekwa 9.
Hebu soma hiyo sheria vizuri. Hebu soma hiyo sheria.
Sio kila mmoja.
Nasema soma hiyo sheria vizuri, kwa sababu unajipotosha sana.
Hapana. Ulisoma ripoti ya kikosi kazi, na maana
Sizungumzie habari ya kikosi kazi, nazungumzia sheria.
ilitokana na mapendekezo ya kikosi kazi.
Soma sheria. Soma sheria, sio kikosi kazi. Najua na wewe ulikuwa kwenye kikosi kazi. Nataka tusome sheria.
Ndio.
Sawa sawa. Sasa swala la msingi kabisa, utaratibu huo ulioko kwenye sheria hii unalingana kiasi gani na utaratibu wa kikatiba wa kuteua tume? Unalingana kiasi gani, Bwana Deus Babili? Katiba inasema hivi, rais anateua kwa kadri anavyoona inafaa. Mwenyekiti, mradi tu mwenyekiti awe jaji wa mahakama ya rufaa, na wengine wote anachagua anavyoona. Soma.
Mheshimiwa Lissu, yani katika eneo hilo nadhani umejielekeza vibaya kidogo.
Mimi nafahamu, nasema hivi.
Najua unafahamu, lakini either unataka kusoma maneno ndani ya sheria yasiyokuwepo, kwa sababu baada ya mabadiliko kutokea, mwenyekiti na makamu mwenyekiti, kamati ya usaili uliyoitaja inapeleka majina matatu. Wale wajumbe wengine wanaomba kazi na kusailiwa.
Utaratibu huo uko kwa mujibu wa katiba? Utaratibu huo ni wa kikatiba?
Kumbe
Utaratibu huo unamfunga rais?
ndio Unamfunga.
Soma sheria. Katiba imempa uhuru.
Hawezi kuteua mtu nje ya wale ambao wamependekezwa na tume na kama hapana.
Anaweza. Anaweza.
Hapana.
Wewe unabisha kwa sababu ya kikosi kazi.
Hapana.
Wewe, mimi nabisha kwa sababu ya katiba.
Mimi nasoma sheria yenyewe inavyosema.
Mimi nasoma katiba. Soma sheria inavyosema. Na sheria
Tutoke hapo, lakini mabadiliko yamefanyika.
nachosema yamefanyika, lakini yana maana gani? Yamemvua rais mamlaka yake ya kuteua, mamlaka yake ya kikatiba. Nchi hii sheria ya kwanza, sheria kuu ni katiba, sio sheria ya Tume ya Huru ya Uchaguzi. Sheria kuu ni katiba, na katiba haimfungi rais. Sheria hiyo imeweka utaratibu mwingine wa namna ya kuwaondoa wabunge, wajumbe wa tume, au sio? Ataundiwa katume fulani.
Mheshimiwa, unajua una derogate kusema ataundiwa katume kwa sababu kusoma section 6, 7 na 9 inaweka procedure ya jinsi ya kuingia na jinsi ya kutoka kwa mujibu wa sheria.
Ndio. Yes. Na
Sasa kwa nini wewe sheria iliyotungwa na bunge unasema itakuwa kwa utaratibu?
kwa sababu sheria iliyotungwa na bunge inapingana na katiba.
Ndio. Haipingani. Katiba inaanzisha Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
No, sasa nakwambia sio tu inaanzisha katiba inaanzisha Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Katiba inaweka utaratibu wa namna ya kuteua mwenyekiti, makamu mwenyekiti, wajumbe wa tume. Moja. Katiba imeweka utaratibu wa namna ya kuwaondoa mwenyekiti, makamu na wajumbe wa tume. Mbili.
Ndio.
Katiba imeweka utaratibu wa namna ya kutengeneza majimbo. Tatu, na kadhalika na kadhalika. Sasa utaratibu wa kuondoa makamishna wa tume kwa mujibu wa katiba unapingana Na utaratibu wa kuondoa makamishna wa tume uliowekwa na sheria hii ya Tume Huru ya Uchaguzi. Kukiwa na mgongano kati ya katiba na sheria, nani ni haramu, nani ni halali? Tuendelee.
Haya, karibu.